Na sasa ni kurejeshe pia katika taarifa ambayo nikusomea awali ya kwamba Tanzania hii leo imeamka na taarifa za majonzi kufuatia kifo cha mwenyekiti mtendaji wa kampuni za IPP Reginald Mengi ambaye amefariki huko Dubai usiku wa kuamkia hii leo. Watu mbalimbali akiwemo Rais Dr. John Magufuli wameomboleza kifo hicho punde tu baada ya kuwa kimetangazwa na vyombo vya redio na runinga vinavyomilikiwa na Mzee Mengi, na baadaye taarifa hizo kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa sasa tuangalie wasifu huu ambao umeandaliwa na Florian Kaijage.
Reginald Mengi alizaliwa mwaka 1942 huko Machame mkoani Kilimanjaro katika familia maskini kulingana na maelezo yaliyomo katika wasifu wake rasmi. Kitaaluma alikuwa mhasibu. Alisomea taaluma hiyo nchini Uingereza mwishoni mwa miaka ya 60. Mengi alirejea nchini mwaka 1971 na kuajiriwa na taasisi maarufu ya uhasibu ya Coopers and Lybrand ambayo kwa sasa inaitwa PricewaterhouseCoopers. Alifanya kazi katika taasisi hiyo hadi Septemba 1989 alipokuwa mwenyekiti na mtendaji mshirika. Oktoba 1989 Mengi aliondoka Coopers and Lybrand Tanzania ili kushughulika na biashara zake binafsi. Miongoni mwa biashara za mwanzo kabisa za Mengi ni kampuni ya kutengeneza kalamu iliyoitwa Tanzania Kalamu, kabla ya kupanua wigo wa biashara katika maeneo mengine. Katikati mwa miaka 1990 Mengi alianzisha kampuni ya vyombo vya habari ya IPP Media ambayo ni mwavuli wa vituo vya runinga na redio pamoja na magazeti. Miongoni mwa vituo vya runinga ni ITV, East Africa TV na Capital TV, na kwa upande wa redio ni Radio 1, East Africa Radio na Capital Radio. Kampuni ya magazeti ya The Guardian Limited ni sehemu ya IPP Media ikichapisha magazeti mbalimbali yakiwemo The Guardian na Nipashe. Mengi pia amekuwa akijihusisha na viwanda mbalimbali na hivi karibuni alitangaza kuanzisha kampuni ya uundaji wa magari na nyingine ya kutengeneza simu za mkononi. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Ni wasifu huu ambao umeandaliwa na mwenzetu Florian Kaijage. Zaidi kuhusiana na kifo chake tutakujulisha pia katika vipindi vyetu vya habari vinavyofuata. Lakini kama nilivyokujulisha awali ni kwamba kifo chake kimeombolezwa na watu mbalimbali ambao hawakusita kuandika ujumbe wao katika mitandao ya kijamii, na hivi sasa tutaangalia ujumbe mchache kupitia mtandao wa Twitter, tukianza na ujumbe ambao umeandikwa na Rais Dr. John Magufuli ambaye yeye ameandika kwamba nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Will, I Must. Pole wanafamilia, wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara. Lakini ujumbe mwingine ambao tutaangalia kwa wakati huu ni wa makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka ujumbe mfupi akiambatana na picha akisema kwamba moja ya vitu ulivyotuachia ni ule wepesi wako wa kusaidia masuala ya kijamii, daima tutakukumbuka. RIP Reginald Mengi. Na kwa sasa tumalizie na ujumbe wa mbunge wa Kawe Halima Mdee ambaye naye ameandika kwamba nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha ndugu Reginald Mengi. Nawapa pole sana familia, jamaa na marafiki. Mwaka 2019 unaendelea kuwa wa majonzi kwetu kama taifa. Tunapoteza watu makini waliokuwa na mchango mkubwa sana katika ujenzi wa nchi yetu. Upumzike kwa amani mkuu. Ndivyo amemalizia hivyo, na ni ujumbe tu mchache ambao tumeuangalia kuhusiana na kifo hicho cha Reginald Mengi.